Siku ya pili ya kongamano la walimu wakuu wa shule za upili.
Why don't you clap for me? What is the problem?
Hapa katibu katika Wizara ya Elimu Julius Jwan amesema kuwa fedha zinazotolewa na serikali zinatosha katika kuimarisha miundo misingi katika shule nyingi hasa za mabweni.
I want you to tell me anywhere where anybody says that the money we get is not enough. In fact, as we talk now, the universities where I spent 13 years and where my brother Odebero is, I don't know whether you can even compare them with what we have in schools.
Julius alikuwa akimjibu mwenyekiti wa walimu wakuu wa shule za upili Kahi Indimuli alitaka serikali itenge fedha maalum za kusimamia ujenzi katika shule.
That there should be an increase in capitation. An increase, the figures that were worked out showing an increase of about 28%. And the mathematicians here said that is just about 6,000 shillings to raise. And maybe the figure will reach 30,000 per child. That the principals feel will be comfortable. Secondly, the fees payable by parents in boarding schools should also be relooked at, because for the last 10 years, the price of food and all other boarding-related facilities has gone up. Here, a proposal of about 13% has been made.
Jwan amesisitiza kuwa kuna haja ya walimu wakuu kuwa wakweli kuhusiana na mgao wa fedha shuleni. Hata hivyo, amesema kuwa kuna haja kukumbatia teknolojia katika shule ili kujipanga katika siku zijazo.
That looking at what we went through, technology has become extremely critical. And I know where I sit, that starting with our TTCs, which are very few, we are talking to partners to ensure anybody who leaves those TTCs are thoroughly technology savvy.
Suala la ununuzi wa vitabu pia liliangaziwa, ambapo walimu wamependekeza warejeshewe hilo.
Hili swala tunalipokea kwa ukamilifu mzuri sana, liweze kurejeshwa kwetu, tuweze kuwasilisha vitabu pale mashuleni na pale ambapo walimu wenyewe watapata nafasi ya kujichagulia ni vitabu vipi ambavyo vitaweza kusaidia shule na kuweza kuinua hadhi ya masomo katika pale shuleni.
Frederick Kai, K24, Mombasa.